Hujambo mpenzi mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Hii ni Talii na Ruvuma TV na leo hii tumekuleta katika kijiji cha Kidodoma, kata ya Kidodoma, tarafa ya Nampungu, wilayani Tunduru. Tupo hapa katika sherehe za Mkomaula, sherehe ambazo zinafanyika katikati ya kabila la Wayao. Basi leo hii tutapata nafasi ya kuona sherehe hizi namna zinavyofanywa hapa pamoja na chifu wao, Chifu Mataka, ama wanapenda kumuita Sultan Mataka, ambaye ndio anaongoza kabila la Wayao kwa wilaya hii ya Tunduru. Wayao wote wanaopatikana ndani ya Tanzania na katika wilaya hii ya Tunduru hususan, basi chifu wao ni huyu Chifu Mataka ama Sultan Mataka. Nikukaribishe sana tujionee ngoma mbalimbali ambazo zitachezwa na sherehe hizi namna zitakavyoongozwa. Tutazungumza na watu wengi na kujionea mambo mengi ndani ya sherehe hizi. Kaa nami Nancy Mbogoro katika Talii na Ruvuma TV upate kujifunza. Na kualika sasa tuelekee katika sherehe hizi tujionee mambo haya yanayotendeka katika kabila hili la Wayao wakiongozwa na Sultan Mataka, chief wa Wayao wilayani Tunduru, hapa katika kijiji cha Kidodoma. Karibu.
Kama nitaendelea kuwepo katika wilaya hii ya Tunduru, nitaendelea kuja kwenye sherehe hizi za Mkomaula kila mwaka. Na awamu nyingine basi mwe mnatuandalia na malazi kabisa, tuwe tunafika siku tatu kabla ili utaratibu ule mwingine uendelee. Kwa maana kwamba ukipata na kachumba kakulala siku tatu nyingi sana. Lakini pia Dr. Matomola niambie unaweza ukaacha na wajukuu.
Sherehe hizi zinamaanisha nini katika kabila hili la Wayao na kwa nini mnaamua kila mwaka kufanya sherehe hizi?
Aha. Mimi jina la uzaliwa ni Bwana Saidi Hassani Linyago. Jina la utukufu nani naitwa Chifu Mataka, Sultani Mataka wa Tunduru hii wa Wayao, na Wayao wote chifu wao na ndio mimi, Wayao wote sultani wao ndio mimi Sultani Mataka wa Tunduru na Mpungu Kidodoma.
Ndio. Tuambie kwa nini mnafanya sherehe hizi?
Tunafanya sherehe hizi na ndio zinazotuokoa amani. Amani kupitia wapi? Wakati kama mvua inaweza kuwa ina matatizo, basi si tunatambika kwa ngoma hii Basi mvua tunapata rahisi, mvua tunapata kirahisi, na ndiyo tumejadili kwa kila mwaka lazima tufanye Mkomaula kwa sababu ya kutafuta amani ya kutupa mvua Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Ndio.
Ndiyo tunayo hayo.
Kwa hiyo lengo kuu la sherehe hizi ni kutafuta mvua, amani.
Kutafuta mvua, watu walime wapate chakula, na tunavyoomba pengine uzazi wa kuzaa watoto wawe una amani na una matatizo, ni kuomba kwa Mwenyezi Mungu atujali.
Ndio.
Na huu Mkomaula au hii sherehe aliacha babu zangu wakitumia hivyo hivyo. Afadhali ya sasa kuna ishaisha, hakuna mambo siku mipita na wakati.
Ndio, ndio.
Ila zamani ndiyo ilikuwa Mkomaula, ndiyo ilikuwa kirisi kikubwa sana cha Tunduru mzima.
Ndio. Na wewe umeanza kutawala kama Sultan Mataka kuanzia kipindi gani?
Mimi nimetawala karibu na ngapi?
Tisa ngapi? Huu mwaka
Takriban miaka mingapi?
wa tano.
Mimi huu mwaka wa 5.
Na katika jamii yako ya Wayao, mila na desturi za Wayao mnazienzi vipi wewe kama chief?
Mimi nazienzi kwa sababu nina masanduku na vitendea kazi vyangu. Kwa mfano na mkia huu mkia nikikuchezea wewe akili huna.
Sawa sawa. Ndio.
Na vitendea kazi vyangu na masanduku yanafanya misimu yangu, ndiyo yaniambie mimi ni Sultani Mataka.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na mkia wangu wa namna hii nikenda popote naeleweka kwamba yule ni Chifu Mataka.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Na kazi zako kama chief katika eneo hili ni zipi?
Kazi zangu ni ndio hizi za kuomba na wananchi wawe salama, wananchi wangu wawe salama na wanijali kama yuko Chifu Mataka.
Ndio. Sawa sawa. Ndio, ndio. Unawaambia nini jamii zingine ambazo pengine mila na kama hizi na desturi za kuenzi machifu zinaanza kupotea?
Zinaanza kupotea kwa sababu wakati huu watoto hawasikii, hata ukiwaambia, hata awe baba yake kuliko mimi Sultani anisikii.
Na vijana katika eneo lako hili unawaambia nini?
Nawaambia bwana wewe, tulipo hapa ni maendeleo yetu ni kulima.
Ndio, ndio.
Maendeleo yetu kulima korosho kama alivyosema pale yule mkuu wa wilaya, kulima ufuta, kulima mahindi ndiyo ugali pamoja na muogo. Na ndio tunafanya kazi na hao vijana wangu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na mwisho kabisa, unazungumziaje uhusiano wa serikali katika wilaya hii ya Tunduru na shughuli za kikabila zinazoendelea katika jamii yako?
Kwa sababu Tunduru ni ya kwangu na ndio maana wananienzi. Hata mkuu wa wilaya wanakuja kwenye sherehe zangu, wanaamini kwamba huyu ni mwenzetu.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana nashughulika kihivyo.
Sawa sawa.
Na karibu hata walimu wako hapo, naambia nyinyi mliokuja hapa someshe watoto wangu hawa. Ndio wananisomeshea watoto.
Ndio.
Kusoma ni lazima na kusoma ni muhimu na kusoma na ndiyo mwanga wa mbele.
Ndio. Ndio. Na vipi kama kuna wazazi katika jamii yako wewe kama chief ambao wanasita kupeleka watoto wao shuleni hususan kama watoto wa kike, wewe kama chief unawaambia nini?
Na ndipo tupo hapo. Nawaita, nakaa nao, nawaambia huko mnako kwenda sio kuzuri. Maendeleo yoyote huyu mtoto anataka asome, lazima usitake unavyotaka, lazima kusomesha mtoto kupeleka shuleni.
Sawa sawa. Tuambie huyu aliyeko pembeni yako ni nani?
Huyu ni msemaji wangu.
Sawa sawa.
Pakija hadhara ya namna hii mimi sisemi kwa sababu ni mkubwa, anasema msemaji wangu na ndiye huyu hapa.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, na tunaona una mlinzi vile vile.
Huyu askari wangu na ndio anayefuta amani yangu, kwamba akikishangaa kitu anaweza kuniambia wewe unataka umfanye nini Chifu Mataka.
Sawa sawa. Na pakitokea migogoro katika eneo hili la kaya yako, huwa unatatuaje?
Migogoro ni amani tu. Sisi hatuna migogoro. Ikitokea migogoro ya kuwa wanagongana watoto, wanagongana nani, mimi ndiyo mwenye amani.
Ndio.
Naweza kusema mtoto namwambia wewe huwezi kufanya hivyo kwa huyu.
Ndio.
Mimi ndiyo ninayemaliza amani.
Ndio.
Mimi nalilia amani.
Ndio. Na mwitikio wao kwako, wanatii amri zako?
Wanatii amri, hawezi kukatalia.
Sawa sawa.
Wananiogopa kwamba huyu tukimkatalia basi mambo yatakuwa sio mazuri.
Wimbo mkiwa mnataka kuomba mvua. Afu Utatuambia maana yake.
Oi. Oh, chemataka, oh, chechunguo, mama oh, oh.
Mama, Tunguo,
Oh, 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 oh,
ore tunguo, tunguwa, teza idiwo, ngazi lene, ngati mwanja, tukuomba, anya mama, mwanya mama,
oh, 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 ah, ah, oh, oh, oh,
baba, nambuje vetu, teza idiwo.
Maana ya huu wimbo ni nini baba?
Tunakwendaga kuomba na ndiyo inakuja mvua.
Sawa sawa.
Tunakwenda kuomba, wakati tunarudi ndio tunapata mvua.
Napata mvua.
Yaani hii sherehe ilipotea mvua.
Ndio.
Baada ya kupotea mwaka mzima ndio sultani yule alikuwa anasema sasa mimi nitafanya nini?
Ndio.
Ila wanangu kweli sisi kuja kuomba mvua na kuipata, tutakuja kutoa mchango kidogo kidogo chakula.
Ndio.
Ndio kwa sultani kule tutapeleka, tutafanya sherehe zetu za kukumbuka ile mvua katika mafanikio. Kwa hiyo ndio hiyo unayesikia.
Na mvua inanyesha.
Na
Sawa sawa.
Inanyesha bila wasiwasi.
Sawa sawa.
Haya.
Sawa sawa. Basi nikushukuru sana Chief.
Asante, asante.
Asante sana kwa kutupokea.
Asante. Amina.
Ndio, ubarikiwe sana na tunakutakia shughuli njema Chief.
Asante sana. Amina. Amina, amina.
Ndio, uendelee kuwa salama.
Asante. Amina.
Asante. Ruvuma TV, baada ya kuzungumza na Chief Mataka, sasa tunazungumza na mfuasi wa Chief. Ni mama hapa kama unavyomuona amesimama pembeni yangu. Ningependa ajitambulishe ili watu wakufahamu mfuasi wa Chief.
Ati
Kuwa mfuasi wa Chief maana yake ni nini? Lakini kwanza jitambulishe jina lako.
kwa jina naitwa Sofia Saidi Omari.
Tuambie mama, kuwa mfuasi wa Chief maana yake ni nini?
Yaani yeye ni mchungaji ambaye wa chifu. Yeye ndiye anayemlinda chifu kwa kila anakokwenda, lazima yeye awe naye.
Kwa hiyo popote chifu alipo na wewe lazima uwepo.
Na yeye huyo mume wangu ndiye anakuwa sasa, mimi ndio mke wake.
Wewe ni mke wa mfuasi wa chief. Aha, kwa hiyo mume wako ndiye mfuasi wa chief. Kwa hiyo anapokwenda mumeo, lakini na wewe lazima uwepo.
Kwa siku kutokea, siku ingine naenda, siku ingine siendi.
Tuambie mama, hapa tumeona kuna sherehe. Kazi kubwa katika ya wanawake katika sherehe hizi, wanawake wanajishughulisha na vitu gani?
Vitu michango ya aina mbalimbali tunachanga. Kwa mfano kama tumelima, tumevuna vyakula vile mpunga, mahindi, tunachanga tunapeleka kwa sultani. Kwa maana hiyo hii ngoma na ndio inafanikishwa kwa ajili ya michango midogo midogo.
Na tumeona wakina mama pia wanapiga ngoma. Ni kawaida katika jamii za Wayao wanawake kushughulika na masuala ya ngoma.
Hiyo ni toka masultani waliovuka kuanzia Msumbiji kuja hii Tanzania, na hao wamevuka mwaka 1910.
Ehe.
Kwa hiyo hao baada ya kufika hapa ndio wakachukua ile ngoma kwa kina mama kuicheza ile kuitwa kindimba. Wakati yule sultani ana sherehe yake, na ndio wakina mama wale tunakuwa pale tuna vijana wawili watatu ambao wakugonga ngoma pamoja na wale akina mama, ndio tunagonga vile. Na ndivyo alivyotuambia yule bibi Kundenda kusema kwamba ngoma yangu mimi siku hii inafanyika hii Mkomaula, na ndio inapita hivyo. Kwa wanaume nao watakuwa na shughuli zao, lakini mimi na wanawake wenzangu tukiwa uwani, tukiwa wapi, na ndio tuendelee na sherehe kama hizo, pasikae kimya.
Inasemekana katika kabila la Wayao kwamba machifu wanatoka upande wa kina mama. Inakuwaje?
Machifu wanatoka kwa upande wa kina mama. Wakitoka kwa upande wa kina mama, mara kwa mara inakuwa ni mjomba, yani ambaye kaka wa nani wa mama yule.
Ehe.
Akishazaa yule mwana mama, basi inakuwa wale nani yule mama na ndio wanatoka machifu.
Ehe. Kwa hiyo mtoto wa
Yani huyu mtoto anakuwa mjomba, kumuita mjomba yule anayefariki sultani, yeye anamuita mjomba. Kwa hiyo kwa hiyo ndio hiyo katika kizazi.
Aha. Kwa hiyo mtoto kwa mfano labda mama wewe uko katika koo ya kichifu. Utapopata mtoto wako ataweza kuwa chifu kama yule chifu aliyeko madarakani anaondoka. Aha.
Akiondoka mjomba wake amfariki, basi ndo anakuja yule mwipao, mtoto wa kuzaa dada yake.
Sawa. Sawa sawa.
Atoki kwa upande wa kwa baba. Anaona wale ni familia ya kusema kwamba hii familia ya mchanganyiko kwa mtu mbabe. Lakini huyu dada na huyu nani mjomba mtu ndio si wao baba mmoja mama mmoja katika kizazi chao.
Ndio. Na tuambie kazi za akina mama katika familia ya Kiyao, katika jamii ya Kiyao, kazi za akina mama ni zipi katika familia, katika jamii?
Kazi nyingi sana za kulima, kuvuna, kupalilia mahindi, siku ya sherehe kama hii, kuchota maji, kupika. Kwa hiyo tunashiriki shughuli zozote ambazo kama tunazozifanya mle majumbani.
Sawa sawa.
Na pale kwa sultani tunapeleka vile vile.
Lakini je, mnahamasisha watoto wa kike kwenda shule?
Ndio hiyo tulikuwa tunaimba pale. Yule mwanamume anayekataa kumpeleka mtoto shuleni, kwa hiyo yule achukuliwa hatua. Kwa mfano kama mimi mwanamke na mtoto, inabidi yule mtoto ashughulikiwe na bwana. Achukuliwe hatua yule bwana kumpeleka mtoto shuleni.
Na watoto wa kike mnawapeleka shuleni?
Tunawapeleka watoto wa kike na wa kiume.
Sawa sawa. Ambie katika sherehe hizi mnazofanya vitu gani ambavyo vinakuwa vya asili vya kabila ya Kiyao?
Tuna vya asili. Tunapika maharage, tunapika ugali wa mahindi ambao uliokobolewa. Wakati mwingine kama ni mila kwa huyo sultani, kwa wazee zamani walikuwa wanapenda kupika mapumba. Baada ya kukoboa yale mahindi, anachukua unga kidogo anachanganya, na ndio wanapika pale vyakula vile wanakula. Kwa ajili zamani hapo watu wazee walikuwa wanapenda mila nyingi sana ambazo za kuzitumia.
Tobwa manake nini?
Togo ambayo na kimea ambacho tunacholoweka mahindi, aidha mtama, aidha ulezi, ndio tunaloweka, alafu natoka yanaota yale manani ya mtama unaota, ndio kinaitwa kimea, ndio tunakoroga togo.
Baada ya sherehe hizi nini kitaendelea?
Baada ya sherehe ni furaha tu tena, baada ya kula vyakula vile basi sherehe kuendelea basi mpaka saa 12 watu wanafunga wanatoka.
Aha.
Kwa maana hii tumelalia kuanzia jana.
Inasemekana katika sherehe hizi siku hii kama ya leo kwamba kama itatokea kuna baba anataka kutafuta sasa mama mpya, anaweza akachagua yoyote kati ya ambao wapo wanawake siku hiyo. Ni kweli?
Kwa mfano kama zamani hapo wenyewe masultani hao ilikuwa kuanzia jana, si wamelalia jana pale, leo kupambazuka asubuhi, ilikuwa hata siku 7 wanasherehekea zile sherehe. Anagonga ngoma yule sultani. Akigonga ile ngoma juu hapo anasimama. Anagonga ngoma hapa kwenye nani?
Juu wapi?
Kwenye nani dalini sijui hapo juu pale kwenye bati pale anasimama, hata kwenye gari hapo, ni mradi palipokuwa na nani Basi ana nani?
Kwenye bati. Anasimama pale. Ni juu.
Anakigonga ile ngoma, anazima pale, sherehe ya aina yote hamna. Sasa anasema leo hii anagonga ngoma huyu sultani ya kuwanania au akina mama na akina baba katika mila zao. Kwa ajili ya zamani hapo palikuwa na mambo ya madawa madawa, mtu kwa mfano wewe hapo anaweza kukutega bwana wako yule, yani akigonga ile ngoma na kuzima manani moto wake na akawasha mpya, basi yale yote yanazimwa. Sasa wewe anaweza kukuchukua mtu yoyote yule, unaenda kufanya naye mapenzi, basi azuliki.
Sawa sawa. Aha.
Kwa hiyo ndio alikuwa anafanya hivyo kisiasa.
Na jana alifanya hivyo?
Kufanya sasa ndio yamepita sasa.
Ni ya kale tena hayo.
Ndio pale kama ingekuwa amefika mapema kipindi tumecheza pale, angetokea mtani, alikuja mtani na nikasimama na mimi. Ndio tukao tunacheza tunapuniana. Sasa pale zamani ndio ilikuwa kama ungekuwa umeolewa bwana wake bwana kumfanya mapenzi.
Kuponiana manake nini mama? Inakuwaje tena?
Sasa pale basi hata ingekuwa umeolewa kwa zamani hapo, bwana wako amekaa pale, akikuchukua anakuchukua. Anakuchukua tu basi, bwana yule aongei lolote. Si amezungumza sultani na ngoma amegonga kama ndio ilikuwa inaitwa Mwanzala Mbuje.
Hawezi kulalamika. Ndio. Mwanzala Mbuje.
Yani amesema sultani swala hili sio sisi tumeliunda.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio alikuwa anachukua yule mwanamke siku ya kwanza, wanachukua wanaume, wanaenda nao kokote kule. Siku ya pili tena wanagonga. Wanarudi saa 12, wakiondoka kama saa 4, saa 12 wanarudi. Anagonga ngoma tena. Wakilala mpaka asubuhi tena, asubuhi anachukua mwanamke kumchukua mwanamume. Sasa kama walipendana kule kule, anachukua yule yule aliyemchukua jana yule.
Sawa sawa.
Ndio ilikuwa hivyo.
I say. Kwa hiyo haya mambo haya siku hizi hayafanyiki tena.
Amna elimu sasa imepanda.
Imepanda.
Kwa hiyo tunashukuru katika mwamko kama huo, katika elimu kupanda tunashukuru sana.
Ndio. Sawa sawa.
Mila na desturi inafanya mfano tu siku hizi, lakini hamna saa hizi.
Hakuna.
Tunaelimika katika elimu.
Sawa sawa. Basi nikushukuru sana mama.
Eti?
Asante kwa kutupa maarifa juu ya kabila la Kiyao.
Sawa.
Asante na tunawatakia sherehe njema.
Asante sana. Amen.
Kwa hiyo hapa sherehe inaisha lini?
Hapa itaisha saa 12 leo hii.
Leo hii.
Leo hii.
Kwa hiyo baada ya leo.
Si tumelalia jana, kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka tumelala usiku, kuamka saa hizi ndio saa 12 tunamaliza saa hizi. Kila mtu anaenda kituoni.
Na kazi inaendelea.
Basi.
Ujenzi wa taifa tena. Sawa mama, asante sana.
Haya, asante.
Haya, shukrani sana. Mpenzi mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.com, natumai kuna mengi sana ambayo umeweza kujionea na kujifunza kutoka hapa kijijini Kidodoma, Ambapo tumekuwa na sherehe ya Wayao, sherehe ya Mkomaula, au wenyewe wanapenda kuita sherehe ya Wayao. Umemsikia Chief Sultan Mataka akizungumza kwamba sherehe hizi zina lengo la kuleta amani na mvua na baraka kutoka katika mila na watu wa Wayao katika maeneo haya. Sherehe hizi ni mahususan kabisa kuenzi kabila la Wayao na machifu tangu enzi hizo walipotoka nchini Msumbiji mpaka kufika hapa Tanzania na kukaa katika eneo hili la Kidodoma, katika wilaya hii ya Tunduru. Basi mimi sina mengi, natumai umeenjoy na umejifunza mengi. Kama unavyoona sherehe imekushaisha na watu sasa wanaanza kutawanyika kuelekea makwao kuendelea na shughuli nyingine za ujenzi wa taifa. Nikushukuru sana kwa kufuatilia Ruvuma TV, Talii na Ruvuma TV ikiongozwa hapa. Pia usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu @Ruvuma TV. Pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pale Instagram, Facebook na Twitter @Ruvuma TV upate kujifunza mengi zaidi katika Talii na Ruvuma TV, pia kwenye vipindi vingine ambavyo vinaandaliwa na Ruvuma TV. Mpaka wakati mwingine, msimu mwingine wa Talii na Ruvuma TV, bado tuna mengi ya kukuonyesha katika mila na desturi na tamaduni na vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo ndani ya mkoa huu wa Ruvuma. Mpaka wakati mwingine, Nancy Mbogoro, asante sana, endelea kukaa na Ruvuma TV.